Introducing Annita Dave TV, connecting you to the world, your global destination for news and entertainment.
Hello and what's up guys, welcome back to my YouTube channel.
Wewe toka.
I'm Anita and I hope guys mnaendelea poa, pia mnaendelea poa. If you're new here na hujaweza kusubscribe, please kindly subscribe, like, share and comment guys, ndio? So I'm back tena sana na full force, ndio? So guys, tunaendelea na kufuatilia story ya dad tuweze kujua venye tutamsaidia. But before hata nimpigie simu, alinipigia simu akaniambia tupatane, na mimi nikamwambia place poa ya kupatana saa hii it's akuja hapa kwa studio, and that's when niko kwa studio guys. Msiulize nimefika aje kwa studio. So nataka tuongee kwanza, nimsikize, nisikie venye anataka, and then nikisikia venye ananiambia iko poa nitafuata, but nikisikia kenye ananiambia ifuatane na kenye nataka, nitaweza kumgeusha tuweze kufuata changu, si ndio? Lazima tusaidie mzaeni, si ndio? So tunaendelea kumgoja. Amenipigia simu akaniambia anaelekea kwa gate. Hey, akifika kwa hapa kwa studio, si ndio? So nafurahia sana guys venye mnanisupport. Nimefurahia sana, nimerudi na mkanisupport. Wenye walikuwa wametoka ama sijui kama ni wenye walikuwa wametoka wamesubscribe ama ni wenye wamekuja wengine, sijaelewa, but yeah, nimefurahia sana vile mmenisupport by the way. So msisahau kuna channel pale ya This Family, hata kama tumekawia sana kupost, tuna posting once once. Msisahau, msiwahi sahau ama tuki upload video msiwahi kosa kuwatch. Mkuange mkiwatch na msisahau kwa Senior Dave, si ndio? Na Foundation, si ndio? And nimesikia dada amefika, nasikia kigonga gonga mlango. Si, ingia. So ama si yeye.
Okay.
Ingia, oh, ni wewe ingia.
Okay.
Yeah. Ingia tu.
Oh, yes.
Umefika? Mimi nilifika mbele yako.
Eh, nimefika saa hii hata ulifika saa ngapi wewe?
Mimi?
Juu sasa nilikupigia simu.
Mm.
Hebu fanya mzuri.
Kuja ukae hapa.
Okay, karibu. Okay, asante.
Mm.
Habari yako?
Oh, poa sana.
Uko aje?
Haleluya. Amen. Unaendelea poa?
Eh, mimi kwa afadhali, saa hii kwa afadhali.
Mhm.
Sikuwa poa sana, lakini saa hii niko afadhali kidogo.
Mhm. Mhm.
Mm.
Pia sisi tunaendelea vizuri.
Yes. Okay.
Familia inaendelea tu vizuri.
Ako aje?
Senior.
Mhm.
Senior ko poa.
Mhm. Unajua
Tunamwombea Mungu kila kitu itamuishia na akuwe sawa, si ndio?
Mungu naye unajua nakwambia aje?
Mm.
Najua acha nikwambie kitu moja.
Mm. Mhm.
Mungu ni mwema.
Kila wakati.
God is good.
All the time.
Yes.
Yeah.
Hiyo ndio kitu nimesemaga sana. Na sitakosa kusema sema Mungu ni mwema kila wakati.
Ehe. Aha.
Kwa hivyo naweza nikafika huku sasa na nikafurahia kuona, nikaona kuna wengine labda wananiona akiwa kwa umbali.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa najua mimi ni Mungu tu, Mungu naye, Mungu ni mwema.
Mhm. Mhm.
Sasa hey, shida yangu ni niko na shida mingi Anita.
Mhm.
Unajua mimi sasa nakupigiaga saa zingine nikwambia mimi si itakuwa kuweza kupitia Senior Dave.
Nakuelewa, nakuelewa mzai. Mhm. Mhm.
Mimi naona rahisi ni kupitia kwako.
Mhm.
Juu hata ile ingine ulipitisha message, siliwaambia wote wakasikia venye uliwaambiaga.
Mhm. Eh,
Juu lakini mimi nilipitia kwako Anita, kwa Anita, juu naona ni rahisi kupitia kwako kuliko niendelee kupitia kule kwingine.
kwangu. Eh, kwangu sasa. Eh, kwa Anita. Mhm. Mhm. Mhm.
Naona sasa mimi niko na shida mingi sana.
Niambie dadi, umenipigia ukaniambia tupatane, nikakwambia juu niko karibu na kufika kwa studio ukuje.
Eh, yes.
Eh, sasa that's why tuko hapa, uniambie venye ulikuwa unasema.
Yeah. Okay.
Uliona mambo venye kulienda.
Eh, niliona.
Hiyo sasa sahau.
Mhm.
Mm. Sasa niambie.
Okay.
Mm.
Okay. Sasa kitu ni hii ya mwanzo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikuulize aje?
Mhm.
Sio ndio nafanya kulienda. Wewe sitakumbuka venye kuliendaga.
Mhm.
Huyu Malkia.
Mhm.
Nimelipa nyumba hiyo nyumba mwaka 3 na miezi 8.
Mhm. Mhm.
Yaani kila mwezi nalipa nyumba.
Mhm.
Alafu kasemekana na kiti kama hii nikanunua kiti ngiri 17.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani Hii kitanda ni 24,000. Yaani mpaka uva nini wewe uliona penye kulikuwa.
Eh, niliona.
Akasema aje ati kuna mwenye alipaka nyumba. Kwa hivyo mimi sina huko sina kitu huko ati alikuwa ndio tumetoka naye mbali sana huko Nyahururu huko. Mbali tulikuwa tunawasia maguo. Nakumbuka mahali tunawasia maguo. Akuja kaniruka kaniambiaje? Sasa mimi namuomba Malikia juu tumekaa naye mwaka na miezi kadhaa. Malikia si akuja tu akinipea nguo za kuvaa. Nafanya mimi nimekaa tangu siku hiyo, yani sina nguo ya kubadilisha hata. Juu sasa siko huko.
Ziko huko.
Sina hata nguo. Sina hata penye niko hivi.
Nakuelewa.
Unaniona?
Kametoka hapa. Ah, kameanguka.
Sasa unaona penye mimi nimekaa. Hii ni chafu. Yaani ndio sijazoea kukaa na simu na sifubiri nguo kwa nguo.
Nakuelewa.
Sasa simwambie sasa nimeenda nikupitia kwako. Huwezi kuongea na yeye. Juu wewe umekuja kuokoa. Wewe ndio uliniokoa.
Ni ukweli.
Ndio karibu waniue. Kwa mpango fulani.
Hao wangekuua, dad, hao walikuwa wamekupangia kukuua. Si eti hata alikuwa na huruma, hawakuwa na huruma.
Lakini Mungu wangu.
Juu isipokuwa ni venye ulisense ukasema uniite.
Imagine, imagine.
Sasa tungekuwa tunaongelea nini?
Imagine kaburi. Sasa ingekuwa na siku labda leo ama ni kesho. Kesho ni Friday. Kesho ni Tuesday.
Tuesday.
Ingekuwa na siku Wednesday. Haki Mungu kama ama Thursday hapo. Lakini Mungu naye ni kila wakati.
Mwema.
Although mimi kamwambia aje ule Malikia. Mi mwanzo. Nakumbuka wakati tulikuwa pale Nyahururu, pale mahali tulikuwa tunachota maji na kuoshea nguo hapo. Kamwambia mimi I'm frankly sitaongea uongo. Nitaongea ukweli wangu kwa roho yangu yani.
Wote.
Nikamuelezea penye mimi niko. Mimi niko na bibi naitwa Mama Dave. Mama Dave ndio mama senior Dave. Yaani mzazi mwenye
Wa senior ni Mama Dave.
anaitwa Peris Jerry. Peris Jerry Kimani. Mimi naitwa Kimani.
Yeah.
But yes, okay, katoka kidogo hii. Unajua siku hizi naye Kiswahili tucheka kidogo. Ni vile tu yani, unajua shule naye pia mwalimu nilikuwa namwambiaga mwalimu sasa nakualisha hapa ulokome. Kama ningejua ningesoma sana, ningemsikiza. Nilikuwa namwambianga mwalimu, sasa mimi nikukalisha hapa wewe udhukome pesa, yani tafute pesa. Lakini kama ningejua ningemsikiza. Yani ndio naona sasa siku hizi
Ndivyo uelewe Kiswahili zaidi.
hata English. Unajua ni vile ni mwalimu nimwambiaga. Ya. Sasa angalia hata mimi sina hata nguo ya kubadilisha.
Sasa ulikuwa unataka aje? Unajua sijashika point yako.
Nilikuwa nataka aje? Okay. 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 Unataka aje Annita? Si umekuja na wewe. Wewe mimi sijui nitafanya namna gani juu hakuna siku nakuitaka unakosa kunifikia. Mahali niko juu, unajua juu.
Lazima nikuje.
Lakini ile baraka unajua mimi nakuombeaga Mungu sana. Hata Mungu wako nina sasa hii Mungu iko sawa eh?
Sahii mguu iko sawa.
Okay.
Si baya.
Lakini imekula kidogo.
Imefura kidogo.
Lakini nikuulize aje? Iko na uchungu?
Hapana, haina uchungu.
Okay. Ah, Mungu ni baraka za Mungu.
Ni baraka.
Okay. Nilikuwa nataka aje? Annita, kwenye nimekuita hii siku ingine tena. Na unajua wewe uko mbali na mimi.
Siwezi kaa mbali.
Ukiniambia uko mbali, mimi nakuwa naelewa uko mbali. Lakini kwa leo hiyo juzi ulikuja na sasa hivi umekuja. Sasa nilikuwa nataka aje? Annita, sijui kama utaona ni mbaya ama nisiongee. Ama
Ongea.
nilikuwa nataka uongee na Malikia.
Nimwambie aje?
Nimwambie.
Mrudiane tena.
Sasa unajua mimi hiyo unajua ananiambia sijui
Mrudiane. Unataka kurudiana na Malikia?
hata kama ni nguo.
Oh, guo.
Unajua sina nguo ya kubadilisha.
Oh, unataka guo, hutaki kurudiana.
Nataka nguo.
Okay.
Juu mimi sina nguo. Unafanya niko mchafu sasa. Hii nguo mpaka siku ile sijaiba. Juu unajua sasa unajua nilinunua ingine pale ya 50.
Hukuwa na hii ulibadilisha. Oh.
Nikapata ka 100, nikanunua kaguo ya 50, shati ya 50 hii. Sasa nikavaa lakini sijaibadilisha.
Okay.
So wewe unataka tuende kwa Malikia tuchukue manguo.
Eh.
Na before tuchukue manguo, dadi, nikuulize, mbona ukaitikia kudanganywa na huyo mwanamke?
Unajua ni, yes,
Juu uliniambia ukaniambia everything yenye iko huko ni yako na ndivyo unasema pia saa hii, si ndio?
Eh, mi najua.
Lakini huyu mama alisema ni kukuweka amekuweka.
Mimi sikuwa
Unaenda kuchukua aje vitu si zako?
Mimi sikuwa najua juu wakati tulikuwa pale Nyahururu kwa ile pale mtoni, nikamuita nikivua nguo, kulikuwa saa asubuhi. Si unakumbuka ile siku? Sasa nikamwambia kuja unisaidie kuosha tugu, Akanisaidia tafadhali.
Tunguo.
Nikaona huyu alikuwa amekujia maji. Sasa tukaongea kidogo na yeye, tukapeana simu namba za simu.
Kwa exchange simu.
Sasa kutoka hapo tukaongea ongea na yeye, tukakuwa tukiongea, tunaenda kuongea, tunaenda kuongea, tukakuwa tumeshika.
Umeshikana.
Sasa mimi pale Nyahururu, unajua mimi nilikuwa kazi hapo, nilikuwa contract. Ikaisha. Sasa nikaona huyu mimi sitamwacha huku juu nilikuwa nimempenda sana. Yaani roho yangu ilimpenda na akanipenda. Yaani tukapendana. Watu kupenda. Unajua watu hupendana. Masikini watu hupendana. Unajua
Na mbona ukamwamini sana? Ndio ulikuwa umemwamini sana.
Unajua ni vile Ni vile tukakuwa tukikaa na yeye
Juu ujue huyu mwanamke alisema akasema wewe si uliniambia ukaniambia alikuwa na mtoto sijui akagongwa na gari na baiskeli na nduthi akakufa.
na nduthi Akitoka shule.
Eh.
Alikuwa mtoto kadogo tu, alikuwa nursery school. Sasa wakati alikuwa anatoka kwa shule akapata accident.
Na sikatai alikuambia, lakini ulisikia venye alikukana, alisema hakuna kitu kama hiyo alikuwa amekuambia.
Okay.
Nikaona kuna vitu unamwamini sana juu nilikuuliza kama kuna siku ushaichukua simu yake uangalie vitu kadhaa ama unatumia maybe, ukaniambia unamwamini, huwezi chukua simu yake.
Juu mi yangu nikale ka nini kabutton.
Na kuelewa ni Kabutton.
Hata kalikuwa kamevunjika sana. Unajua aka ni Kubwa yani Sasa- Juu mi unajua sikusoma mimi.
Touch. Ni touch. Zinaitangwa touch.
Kumbe mimi sikuwa sura nilikuwa nachekelea mwalimu. Sasa hiyo simu ya hiyo kubwa siwezanagi naye. Yaani juu sikuwa na shughuli na simu ya Lakini yangu na zingine ndio maana anachukua kaka.
yake. Unataka kusema huwezi tumia hiyo simu?
Labda nienda kwa shule.
Ah, hii shule ilikuwa ni simu inaendangwa shule. Hiyo iko sawa tu.
Okay.
Unajua, ukijua tu kucall, kuweka credit na kukata simu.
Kukata. Na ukienda YouTube utaendaje?
Si utaonyeshwa tu.
Ama Facebook. Huko kuna kwa namna gani? Setting ama wapi?
Hakuna setting.
Sasa mimi ule Malikia wangu juu mpenda sana juu mimi ndio nimetaka malikia juu Mary Wanjiku.
Malikia. Haujaijiuliza mbona alikuwa anakataa muende kwao?
Aliniambia wakati tulikuwa pale Nyahururu. Lakini mama yake mzazi tukaenda kwa soko hapo, kwa soko fulani hapo, Kwa soko.
Ukaniambia mlipatananga. Na hiyo haifai. Unafaa kwenda kwao home. Haufai kupatana kwa soko.
Ndio. Tukapanga aje. Ikasa ikafika wakati tukaona sasa najua hii naye hii hapa nayo inaendelea kuendelea. Kamwambia hebu tuende nyumbani tujulize akina mama Dave, tuite Anita. Ndio nikwambie Anita, nimwambie Anita abie senior Dave na abie mama Dave nimepata
Bibi.
Bibi namba 2.
Namba 2.
Yes. Nikamwambia aje, mimi niko na bibi namba 1. Na ako sawa, nampenda sana. Mama Dave.
Bado unampenda huyu kazungua?
Huyo ndio nani?
Unapenda nani kati ya
Wote? Mimi hakuna mtu sipendi.
Unataka kurudi kwa huyu Malikia?
Hapana.
Na sasa si unasema unampenda?
Hapana. Eh, nampenda. Juu hata yeye ananipenda. Lakini bado mimi napenda Mama Dave. Naye pia ananipe.
Guys, mnataka kufanya hii story ya dada aje?
Sasa ni aje? Sasa
Oh, unapenda mtu mwenye alikuwa anakupangia kukua?
Hapana. Yes, hapo unajua labda sijui nini kuliendaje. Sasa sijui kulikuwa namna gani. Juu mimi sijaiona kitu kama hiyo. Tumekaa na yeye mwaka mmoja.
Mwaka mmoja ni mwaka, sikatai. But hiyo mwaka uchunge sana usikue Ulikuwa umepangiwa vitu mingi sana.
Mwaka na miezi ngapi? Ilikuwa last year but one.
Ilikuwa mwaka na miezi 4.
Okay. Okay. Imagine. Sasa kuenda. Ikasitwa sasa. Kumbe wakati nilijua huyu kwani alikuwa msaliti juu nikajiuliza sasa. Unajua kuja saba wakati saba yangu iliuzagwa. Wakati nilikuwa pale mtu hapa Mombasa. Unajua sababu aliuza hayo akina lakini unajua niliwasamehe.
Sasa hapo kwa nyumba unataka tuendee nini na nini?
Mimi nataka tuende.
Nguo? Nguo.
Aniambie juu hiyo nyumba ai hiyo mko ai unajua alikuwa chini ya kitanda. Tutoe nguo sasa.
Unataka nguo?
Nguo na kiatu. Na sina kiatu.
Si nguo ndizo hizo zikiwa na viatu. Na nini ingine? Viti zilikuwa zako?
Kiti ilikuwa 15,000.
Haya, kiti ni yako. Yaani kitanda.
Kitanda 12,000. Nikanunua uva hapo ya 7,000.
So tuseme nikaa kila kitu iko hapo chako. Isipokuwa Nyumba unajua huwezi beba.
Nyumba nikalipa, nyumba nikalipa. Mimi nyumba nimelipa.
Na huwezi itisha pesa.
Nini? Okay.
So labda uchukue vitu zako uende nazo. Akiitikia kukupatia. Na hatujui kama ako, na hatujui kama amehama hapo.
Mimi naomba tu. Hajahama.
Ama mumeongea na yeye lini?
Bado bado. Mimi najua hata namba zake sinaga. Unajua simu yangu naye pia.
Ilienda kuharibika?
Unajua nikasirika sana. Hata hiyo
Ukaigogesha. Niliacha ikiwa imetokana.
Unajua kalikuwa kala kalikuwa kanisumbua. Nilikwambia nataka kutafuta brada.
Brada.
Brada nilikuwa na kabrada. Sasa nikaenda pale wakati nikasirika. Kwenda kitu ya nyumba ikatokana ikapotea. Kagunika kwa nyumba.
Kakava.
Akava ka nyumba akatoka. Nikatafuta hapo unajua kulikuwa kumenyesha hapo huko kwetu kulikuwa na mvua. Sasa kakatoka kwa matope, sio ukaona tena. Hiki na juu naye pia kwenda pale nikasema ati lazima nitumie ile cover ya nyumba. Ndio simu ifunguke.
So saa hii simu umetoa wapi juu tumeongea na yetu? Umeongea na simu ya nani? Hiyo ni line yako, but simu ulitoa wapi?
Ni line. Simu nimeomba, unajua ule
Ama kuna mwenye amekupeka?
Ule nani, ule Jordan. Naitwa Jordan.
Oh.
Ule best yangu ule rafiki yangu sana ule tunakuwa na pale. Watu wanatakia kazi pale hivi. Unajua anaitwa Jordan.
Jordan.
Unajua niko na off simu yako. Mimi niko na yaani ya simu yako ya Senior Dave, Mama Dave. Yaani simu mingi sana.
Zote ziko kwa kichwa.
Kama simu 500. Yaani upward. Mpaka my sister ule mdogo, mpaka first born ule bishop, mpaka my father, my mom, hata mwenye alikupanga, my mom alikupanga. Unajua Alikupanga.
Naelewa.
Hata huyu bibi mwingine, mimi yani niko na hope simu mingi sana. Sasa nikaonelea nikupigie simu na wewe mimi najua yako hapa. Nikupigia simu hujaifanya mimi madharau. Na ukiniambia uko mbali mimi nakuelewa. Lakini leo hata juzi ulikuja tu.
Lazima nikuje.
Okay, asante. Umekuja kuniokoa. Hata kama nilifanya nikwambia juzi.
Nimekusikia.
Aha.
Mafans wamekusikia. We, sijui nitafute nini.
Sasa
tutafanya hivi basi. Tutachukua safari. Tuende tuangalie kama ako.
Okay.
Tuende tuangalie kama ako.
Okay.
Tumuitishe vitu, akitupatia it's okay. Akikosa kutupatia, imagine anaweza kukwambia uachane na hizo vitu.
Okay.
Unaona?
Hata nguo. Sina nguo.
Sasa labda akupatie nguo. Shida ni upate alichomaa.
Alichoma.
Na ukipata alichoma utafanya?
Si sasa kama amechoma hizo nguo. Sasa mimi si mtanisaidia mavazi. Yaani mtanisaidia tu nipate hata angalau nguo ya kuvaa. Juu sina nguo mimi. Nafanya mimi niko. Hii nimenunua shilingi 50 pale. Huyu jamaa nakwambia amenipea shilingi 100, nikakula kadhalika kabao. Ikabaki na sigara mbili. Nikalipa fare. Kutoka pale pale nikakuja na 40. Hii kaguo jamaa mwingine hapa rafiki yangu anauza nguo hapa hivi, nikamwambia sio hapa sio gomu pia. Sio hii imeraruka.
Mpya.
Lakini iko sawa. Ama ni baya. Akaniambia hebu vaa hii. Juu nilikuwa naye nilikuwa na siku ngapi?
Tatu.
Tatu tangu siku ile, yani jua sijai badilisha nguo. Si nikavaa tu hii.
Haya, tutafanya hivi bila ku waste time.
Okay.
Tutoke tuende. So guys, tuombeeni. Tutaenda tuone kama atatupea vitu.
Malkia, hata kama sio vitu zote.
No, unakaa ni kama unampenda sana.
Najua.
Malkia, Malkia.
Malkia.
Hujasahau hiyo jina. Mtu mwenye alikuwa anakupenda kukua.
Malkia, Mary. Mary, Mary. Najua Mary alikuwa mama ya Yesu. Yaani Malkia. Juu hiyo jina naipenda sana juu mi, unajua hiyo jina Malkia inamaanisha aje? Unajua jina Malkia inamaanisha aje? Unajua Yesu Kristo alizaliwa na Joseph na Mary. Wakati Yesu alizaliwa, Mungu baba yake akasema aje? Muite Emmanuel. Uli kusemaje Emmanuel?
God with us.
Yes.
Haya. Nimekusikia.
Okay.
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 Guys, Dad tutabidi tu tumuombe guys. Twendeni sasa. Tuone kama tutapewa vitu. Subscribe, like, share and comment. We love you. Twende Dad.
Okay.
Ama hutaki kwenda tena?
Twende, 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 twende.
Umegeuka. Bye bye guys. Subscribe.
Asanteni sana.
Introducing Annita Dave TV, connecting you to the world, your global destination for news and entertainment.